Eneo la City Park, kwanza naomba nitamke rasmi kwa maneno na kwa herufi kubwa, eneo la City Park halijauzwa bali ni mali ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Narudia tena, eneo la City Park halijauzwa kwa mtu yoyote, bali ni mali, lile eneo ni mali ya halmashauri ya jiji la Mbeya, isipokuwa halmashauri ya jiji la Mbeya imeingia mkataba na mwekezaji kwa ajili ya kujenga pale City Park, kujenga kama mnavyoona maduka, kujenga eneo la kuogelea, kujenga kumbi na hoteli na sehemu za vinywaji. Tumeingia mkataba na mwekezaji, na huyu mwekezaji hakutafutwa kwa chini ya carpet. Ukirejea gazeti la Mwananchi la tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020 na siku ya Jumamosi, tangazo letu la zabuni lilikuwa wazi na tulitangaza kupitia gazeti hilo. Zabuni ilitangazwa tarehe kupitia katika gazeti la tarehe 7 mwezi wa 11 siku ya Jumamosi, gazeti la Mwananchi. Ukirejea gazeti hilo utakuta tangazo la hiyo zabuni la kumpata mwekezaji kwa ajili ya City Park. Kwa hiyo watu walijitokeza wakajaza, na baada ya kufunguliwa tenda kutimiza vigezo, mwekezaji ambaye ni kampuni ya Babito ndio alishinda hiyo tenda na akapata hiyo zabuni ya kuwekeza katika City Park, lakini sio kama ameuziwa eneo. Kampuni ya Babito mpaka sasa imeshatulipa kwa takriban shilingi milioni 32 katika takriban miezi 8, imeshaanza kulipa halmashauri ya jiji milioni 4 inatulipa. Yaani sisi jiji tunalipwa milioni 4 kwa kumkodisha ile eneo, tayari tumeshalipa karibia milioni 32 na ushe. Kwa hiyo tunaendelea kupokea fedha bado hizi milioni 4 kila mwezi, ikiwa ni kodi ya ile pango la ile eneo, anaendelea kulipa. Na mkataba wetu yeye anajenga lile eneo kwa gharama zake, lakini sisi tumempa mkataba wetu, tunasema miaka 10 ataendesha lile eneo ili kurudisha fedha zake ambayo ametumia kujenga pale na faida yake. Baada ya miaka 10 ule mradi unarudi halmashauri ya jiji. Niwaambie ndugu zangu, ule mradi kwanza sio kama wanaofikiria watu labda una ofisa, ule mradi uko wazi kabisa. Na sisi tumewekeza pale kwenye mradi kwa sababu kwanza tuna faida ambayo halmashauri tutapata kuongeza mapato ya vyanzo vyetu. Kwanza tutapata kodi kutoka kwa huyu mwekezaji. Lakini pale mwekezaji ameweka maduka, yale maduka wale ambao wanaenda kukodi yale maduka pale, atakodi ukumbi, atakodi hoteli, atakodi maeneo ya viburudisho, vile vyote vinalipa leseni halmashauri ya jiji. Kwa bado tunaendelea kupata kodi ya leseni, tunaendelea kupata na kodi ya service, kodi ya huduma. Kwa hiyo ule mradi una manufaa makubwa kwa halmashauri ya jiji. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, nirudie tena kuomba sana wananchi wa Mbeya, tusisikilize maneno ya watu wa pembeni. Ukitaka kupata habari sahihi, halmashauri ya jiji tupo viongozi, milango iko wazi. Mimi Mstahiki Meya hapo ofisini nakuwepo kila siku ya Jumanne na Alhamisi. Wewe njoo niambie bwana, kuna mradi moja mbili tatu tuna wasiwasi nao, mimi nitakutoa wasiwasi wako, kwa sababu mimi nasimamia haki na sheria, siwezi kwenda kinyume. Mimi nafanya kazi kwa niaba ya madiwani, kwa niaba ya wananchi wa Mbeya. Nipende kuwaambia kwamba sisi viongozi wote, madiwani wenzangu wote, tuko makini na hii halmashauri. Hatuwezi kukubali kwa aina yote kuona kwamba hela ya serikali inahujumiwa. Lakini vile tuna mbunge makini, mbunge ambaye kwa kweli tuko naye tunatoa ushirikiano. Nyinyi mtaona maendeleo ambayo tumeyapata hivi sasa ninavyoongea na nyinyi, tayari kuna fedha ya jimbo tumeshaanza kujenga bweni shule ya sekondari Yoto, tunajenga bweni shule ya sekondari pale hapa Samora. Yani kazi inakwenda vizuri. Sasa watu wanaona kama vile labda sasa jiji linaanza kubadilika, kwa hiyo wanaanza kuona kwamba kwa nini fulani kaleta mradi. Mimi niwaombe sana wananchi wa Mbeya, maendeleo yanapokuja tusijali nani kayaleta. Usiangalie rangi ya mtu kwenye maendeleo, usiangalie jinsia ya mtu kwenye maendeleo, usiangalie nani kaleta maendeleo, bali tuyapokee maendeleo wana Mbeya, ndiyo Mbeya itakwenda kubadilika. Lakini tukiwa na roho za kwa nini kila siku, Mbeya haitabadilika. Tusiangalie mambo ya vyama, tusiangalie mambo ya siasa kwenye maendeleo. Maendeleo hayana siasa, maendeleo yanataka wananchi wapate maendeleo, kwa sababu mwananchi ambaye unampelekea maendeleo anaweza kuwa kwenye chama chako, anaweza sio kwenye chama chako. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Mbeya muwe watulivu, kazi zinakwenda vizuri, halmashauri yenu imetulia, inafanya kazi vizuri, waheshimiwa madiwani wako makini kabisa. Yanayosema kwamba si madiwani hivi na vile si kweli, madiwani wako vizuri, mbunge yuko vizuri, tunasimamia halmashauri kuhakikisha kwamba inakwenda mbele. Leo hii sisi halmashauri ya jiji tumeshajenga tayari katika kuongeza chanzo cha mapato. Ukienda pale airport utakuta kuna eneo letu la halmashauri likuwepo, tumeshaanza kujenga chanzo kile cha mapato ambayo ni hostel ya jiji, hostel ambayo itakuwa inawalaza wanafunzi wetu wanasoma vyuo vya karibu pale. Tumejenga tayari hostel ya kuchukua wanafunzi 64.
Hawa wanafunzi 64 wakiingia pale wakilipa tayari mapato yameongezeka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayafanya ndugu zangu, tutakuja kuwaambia, lakini watoe wasiwasi. Eneo la City Park halijauzwa kwa mtu yoyote, ni mali ya jiji na hati yake ipo halmashauri ya jiji la Mbeya, isipokuwa mwekezaji anawekeza na baada ya miaka 10 ataturudishia sisi kama mradi wetu, na sisi tutaendelea kutafuta nani ambaye anaweza akauendesha ili tuendelee na ule mradi uendelee kuleta mapato katika halmashauri ya jiji na si vinginevyo.